Nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeenda kwenye ajenda iliyowasilishwa kwenye mkutano huu ya ujenzi bora wa kesho ambayo inajenga kwenye mpango endelevu wa kuifanya jamii kuwa endelevu kwenye mikakati yake ya maendeleo inayogusa maeneo mbalimbali. Ajenda hii imezungumzwa na kila taifa limechangia, na sisi Tanzania pia tumepata nafasi ya kuieleza dunia juu ya mpango huu wa jenga kesho iliyo bora. Sisi tumejikita kwenye mambo matatu. Kwanza uchumi, lakini mbili swala la ulinzi, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa uchumi, Umoja wa Mataifa tumeuomba kushiriki kamilifu katika kuunga mkono mataifa ambayo hayana uwezo kiuchumi ili yaweze kuboresha mipango yao ya uchumi iliyoko ndani ya nchi yao. Kama nchi wanachama na sisi kama Tanzania tunayo mikakati yetu ya kiuchumi, lakini pale ambako pana udhaifu, pale ambako tunaeleza mapungufu yetu, basi tumeiomba Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ituunge mkono kwenye mkakati wa kiuchumi. Malengo yetu ni kujenga kesho iliyo bora kwa watu wetu. Mipango ya ndani tunaimarisha kilimo, uwekezaji, viwanda, madini, maliasili. Hizi zote tunaziendeleza pamoja na kutambua mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia nayo tunakabiliana nayo. Lakini pia tumezungumzia swala mabadiliko ya tabia nchi ambayo pia tumeona athari kubwa kwenye baadhi ya nchi. Mabadiliko ni makubwa kutokana na shughuli za kijamii. Leo tumeona hali ya mabadiliko hali ya hewa nchi mbalimbali, kumekuwa na ukame, maeneo mengine yamekuwa na mvua nyingi kusababisha mafuriko. Kwa na lenyewe ni sehemu ya ajenda ambayo imezungumzwa. Kwa hiyo na sisi kama Tanzania tumeeleza mazingira tulionayo, lakini tumehakikishia jumuiya ya kimataifa kwamba Tanzania iko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba moja, tunajielimisha jamii yetu kuhakikisha kwamba wanatambua kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi, ili wananchi waweze kukaa pamoja na kujadili mpango mkakati chini ya uongozi wa serikali kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tuweze kuendesha shughuli zetu za kilimo, viwanda na shughuli nyingine mbalimbali tukiwa na hali ya hewa iliyotengamaa, lakini pia mwendelezo wa mipango mikakati yote ya kuifanya jamii iweze kutumia mabadiliko ya hali ya jamii ya tabia nchi kuwa kwenye nafasi nzuri. Baada ya hapo tumehakikishia Jumuiya ya Mataifa kwamba Tanzania iko pamoja nao na tuendelee kushirikiana nao katika ajenda hizi tatu ambazo tumeziweka kwa lengo la kuijenga kesho iliyo bora. Eneo la pili la ulinzi wa usalama. Huwezi kuizungumza ujenzi wa kesho iliyo bora bila kuwa na nchi ambayo iko salama. Kwa swala la ulinzi na usalama limezungumzwa na sisi Tanzania tumezungumza, na pia tumehakikishia dunia kwamba na sisi pamoja na ulinzi wa ndani, lakini tunashiriki pia katika kulinda maeneo jirani ili maeneo yote haya swala la ulinzi wa usalama yazungumzwe kwa lugha moja. Wananchi wafanye biashara zao, wananchi waendeshe shughuli zao za kilimo, na lakini pia tuendeshe mikutano ya pamoja inayoweka mipango mizuri juu ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Jana nilieleza mkakati wa Tanzania katika kusaidia nchi ambazo bado hazijapata utulivu kama vile Kongo na maeneo mengine, kwamba Tanzania tuko tayari kuungana nao katika kuhakikisha kwamba usalama wa maeneo hayo unakuwepo, kwa sababu tunajua kama nchi jirani, kama nchi za Afrika, kama nchi mwanachama za jumuiya ya kimataifa haziwezi kuwa salama, na sisi Tanzania hatuwezi kuwa salama.